Tumetoa mafunzo kwa wadau wetu ambao tunatarajia waende kufanya shughuli za viuatilifu ikiwa ni pamoja na uuzaji, ufukizaji, pamoja na kutoa ushauri kwa wadau ambao ni wakulima. Waende wakauze viuatilifu ambavyo viko sahihi, viuatilifu vile ambavyo vimesajiliwa, vile ambavyo vimehakikiwa kwamba vina uwezo wa kudhibiti visumbufu kwa ufanisi. Waende wakatumie zile mbinu zote ambazo wamepewa. Wamepewa mbinu za kutambua visumbufu mbalimbali katika hatua tofauti tofauti. Sasa tunakutana na changamoto kwa wadau wetu ambao wako kwenye tasnia ya viuatilifu. Tasnia hii ya viuatilifu inadhibitiwa na mamlaka hii ya TPHPA. Ndiyo mamlaka ambayo imepewa wajibu wa kusimamia masuala yote yanayohusu viuatilifu. Sasa kuna watu ambao hawafuati taratibu zinazoelekezwa. Taratibu zinaelekeza mtu apate mafunzo. Huko kwenye mafunzo atafahamu kuhusu mambo gani yanakatazwa, mambo ambayo yanaruhusiwa, lakini pia atapata masuala ya kitaalamu yaweze kusaidia nchi kwa maana ya kuongeza uzalishaji na huku watu wakiwa wanabaki salama kwa sababu viuatilifu ni sumu. Wale watu wote ambao wanafanya biashara ya viuatilifu bila kuzingatia taratibu za kuanza na mafunzo pamoja na kuzingatia masuala yote yako kwenye sheria, wanafanya makosa makubwa, na hivyo sasa mamlaka haitawafumbia macho watu hao ambao hawafuati taratibu. Kutofuata taratibu ni kukiuka sheria, na kukiuka sheria unatenda kosa ambalo linakusababishia uweze kupigwa faini au ushtakiwe na uweze pengine kufungwa, kwa sababu ndizo adhabu zilizoainishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo watu ambao hawafuati utaratibu wa sheria wanafanya makosa. Sisi tumefundisha watu kwenye maeneo mengi. Elimu tunayoitoa imeonyesha mafanikio makubwa. Kila mahali ambako tunakwenda kwa watu waliofundishwa, tunapofanya kaguzi tunaona namna ambavyo wanatoa elimu bora kwa wakulima, tunaona namna ambavyo wao wenyewe wanazingatia kanuni za afya, tunaona namna ambavyo wanazingatia kuuza viuatilifu vile ambavyo vimesajiliwa, vile ambavyo vimeagizwa kwa utaratibu maalum. Wanajitahidi kuliko wale ambao hawajapata mafunzo.
Mafunzo haya yameinclude mbinu mbalimbali za kumwelewa kisumbufu wa mimea na wa mazao maghalani kama vile panya, nzige, kwelea kwelea na wadudu wengine ambao ni wasumbufu shambani. Tumepata kujifunza pia madaraja ya sumu, ukali wa sumu, njia sahihi za kujikinga afya yako wakati unakamata ile sumu ama wakati unaitumia ama wakati unaiuza. Pia tumepata kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na maradhi ya mimea, maradhi pamoja na visumbufu vya mimea. Kiukweli mafunzo haya ni yalikuwa kipekee kwa sababu yamejumuisha takriban washiriki 32 na mafunzo haya yamefanyika hapa TPHPA Arusha, lakini kwa washiriki kutoka mikoa mbalimbali. Mfano kutoka Zanzibar tumepata washiriki wawili, tunatarajia inshallah mara nyingine tena wajitokeze zaidi, kwa sababu lengo kuu la mafunzo haya ni sisi kuwa mabalozi kwa taifa letu. Tuwe mabalozi huko tunapokwenda, tuende tukasimamie wakulima, tusimamie wafanyakazi wetu, viongozi wetu na walio chini yetu.
Nimejifunza mambo mengi. Cha kwanza nimejifunza namna ya kutumia viuatilifu, na nikimaanisha kwamba katika matumizi ya viuatilifu kuna uchaguzi sahihi wa viuatilifu na muda sahihi wa kutumia na ni kwa mazao gani napaswa kutumia. Kwa hiyo pale ninapojipanga kwa ajili ya kuanza kilimo au kufanya biashara ya viuatilifu, ninajua na ninaenda kufanya nini na nini. Ninajua natakiwa kumshauri nini mkulima mwenzangu, mimi pia kama nitakuwa mkulima natakiwa nimshauri mkulima mwenzangu ambaye hajapata elimu hii ili aweze kupata elimu zaidi. Ni elimu nzuri ambayo inatuelekeza kweli katika uzalishaji mkubwa wa kilimo. Tumekuwa tukifanya ukulima, biashara ya kilimo kwa mazoea yale ambayo tumetoka nayo nyumbani, lakini kupitia elimu ambayo nimeipata hapa TPHPA nimejifunza kwamba ukulima ni kazi ambayo inahitaji elimu ya ziada. Kwa na washauri watu wote kwamba hii ni elimu ambayo inatakiwa kila mmoja aipate ili tuweze kuwa na mazao yenye ubora na kilimo bora zaidi.
Nimejifunza njia bora za matumizi ya viuatilifu kwa sababu Mwanzo kabisa nilikuja hapa nikiwa sijui, nilikuwa tu natumia ule uzoefu kwa maana ya mkulima yule wa kawaida hawezi kutofautisha magonjwa, ni mdudu gani ameweza kushambulia, ni vitu vingi sana. Pia matumizi sahihi ya baadhi ya, pia kuna tumejifunza na njia zingine za biological, zile za kibiolojia ambazo pengine hazina madhara kwa binadamu, njia ambazo labda kwa mfano kucontrol wadudu, unaweza ukatumia traps zile ambazo unaweka reflector ambazo zinaweza ukawatrack vizuri. Kiukweli TPHPA ni kitengo ambacho kimekuwa na msaada sana kwetu. Naahidi ya kwamba naenda kuwa balozi mzuri.